Inabudi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi wa neema zake anazotuneemesha kila leo. Mwenyewe anasema wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, hata mkihesabu neema moja tu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, thamani yake, ukubwa wake, faida na maslahi yake kwenu na vilivyomo ndani yake katika hiyo neema moja, anasema Mwenyezi Mungu kamwe hamtoweza kuidhibiti na kujua kiasi chake. Neema moja tu, atau lil ifrad. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Mungu anatupa neema nyingi sana na kuonyesha kwamba ni kitu kikubwa, ni ushahidi wa aya hiyo. Anasema hata mkihesabu neema moja tu hamtojua ziko ngapi hiyo moja. Sisi letu ni kumshukuru Mwenyezi Mungu ala kulli neema kwa ujumla wake. Tusemeni alhamdulillah. Pili, nachukua nafasi hii kumswalia kipenzi chake na kipenzi chetu, mtume wake wa mwisho, mwalimu wetu, kiongozi wetu, bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye yeye ndiye aliyotufunza, kutuasa, kutuongoza na kutuhimiza katika mambo kama haya. Sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Alfa salatin wa alfa salamin alaihi madamati samawati wal ardhun. Tatu, nachukua nafasi hii kuwashukuru viongozi na waumini wa msikiti huu na taasisi hii kwa kunipa mimi nafasi hii adhimu na kunisababishia neema hii kwa muda huu, lakini pia kuniamini. Nawashukuru sana. Wakati huu tuliokuwa nao ni wakati tata sana, wakati wenye utata, unatisha. Watu hawaaminiani, hawaaminiki. Wameniamini kunipa masikio yao, eneo lao na masikio ya waumini wanaowaongoza kila siku ili niwaambie kitu. Hii inaonyesha mapenzi makubwa, lakini na kuamini kwa hali ya juu sana. Chombo hichi ni cha hatari sana kwa kipindi tulichokuwa nacho. Unaweza ukampa mtu akakitumia sekunde moja tu, lakini akauvuruga na akauparaganya ulimwengu kwa muda wote uliobaki kwa neno moja tu atakalosema. Wameniamini kwa kujua kwamba sina hilo. Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri. Lakini niwaombee Mungu binafsi kwa kutayarisha kitu kama hiki katika wakati husika kama huu. Jamani, sasa hivi ulimwengu ulipofika, kilichotawala kwa binadamu ni ghafla, kughafilika na kujisahau na mambo ya kheri kama haya. Kila unayemuona yeye anakwenda mbio kwa ajili ya ulimwengu, unatupeleka mbio na unatuhenyesha. Tumefikia ile nafasi kama aliyosema Mwenyezi Mungu katika hadithi al-Quds, tumesalitiwa na ulimwengu, tunakwenda mbio kama wanavyokwenda mbio wanyama fil baria, huko maporini. Na woga wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ulikuwa ni huo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema wazi, mimi siogopi kwamba mimi nikifa nyie mtakuja kumshirikisha Mungu, mtakuja kuwa mushirikina. Akasema wazi, siogopi, lakini hofu yangu kwenu, nikiondoka mtakuja kusalitishwa na ulimwengu, mtaushughulikia ulimwengu, mtapelekwa mbio mpaka, na hali ndio tuliokuwa nayo hivi sasa. Kila unayemuona, nimesema leo msikitini Ijumaa, kila unayemuona anakwenda mbio kuitafuta dunia. Yule unayemjua wewe dunia keshaipata, hatulii. Na mimi na wewe tusokuwa na dunia pia hatutulii, tunapishana, hatuziki, hatuswali, hatuhudhurii nafasi na durusi kama hivi, hatuna mambo ya kheri. Tukiamka asubuhi tunatafuta dunia, tukirudi tunatafuta dunia. Sisi tuko hapa, wengine wanakwenda kazini sasa hivi kutafuta dunia.
Mwenye hela anatafuta hela, sio kwa na hela anatafuta hela. Mimi nashangaa hizi hela ni kitu gani? Nawaombea Mungu katika wakati kama huu kuweka vitu kama hivi ili kuwavuta watu mashati kwamba jamani, dunia hii hata ukiendea mbio vipi hutoipata ila kwa kiasi kile kile alichokuandikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema arrizqu wal ajal maktubani ala lawhi lau sabarna lakana arrizqu yatlubuna. Riziki zetu, wal ajalu, na muda wetu wa kuishi hapa ulimwenguni, ambayo ndiyo mada yetu ya leo. Anasema vitu viwili hivi, arrizqu, riziki, wal ajalu, na muda tutakaoishi hapa, maktubani ala lawhi, vitu hivi vimeandikwa katika lauhu mahfudh. Mungu ametuandikia jalla jalalu, tutakula nini, tutakunywa nini, kilo ngapi za mchele, ngapi za maharage, ngapi za mtama, ngapi za mahindi, ngapi za na maji mapipa mangapi. Hatokufa mtu hata tastawfia rizika, mpaka mtu amalize riziki yake aliyomwandikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akamaliza kwa kusema lau sabarna lakana rizqu yatlubuna, lau tungesubiri tu, maadamu Mungu ametuandikia riziki na ameiamrisha itufikie, itatufikia. Lakini kwa nini tunaenda mbio? Walakin khuliqna ala alajala, tatizo tumeumbwa kupenda haraka. Mwenyezi Mungu aturudishe katika nafasi yetu, tumtegemee Mwenyezi Mungu kwa maana ya kumtegemea, na atufanyie wepesi na atuzindue katika kutafuta kheri za maisha yetu. Nawashukuru sana, lakini mwisho nifunge mlango wa shukurani kwa kuwashukuru nyie ndugu zangu mliobaki. Ulimwengu ndio huo niloutaja, lakini mmesema hapana, pamoja na mambo yetu, matatizo tuliokuwa nayo kadha wa kadha, lakini tutakaa tutamsikiliza Walidi. Na washukuru kwa sababu pia mnavyowajua nyie mnajua zaidi kuliko mie. Nyinyi mna ilmu nyingi kunishinda mie, hilo nakiri wazi, na nyie mahodari katika hiki ninachotaka kukisema kunishinda mie, lakini mmekaa ili kunipa nguvu nipate kujifundisha inshallah, siku nyingi, siku nyingine na mie niwe kama nyie. Mungu awajaze kila la kheri. Mungu anibariki kupitia nyie. Nisipoteze muda mrefu kwa vipengele hivyo, mada yangu fupi sana, kwa sababu nilimwomba Mwalimu Mwaita imamu wangu kwamba na harusi Kichangani katika swala ya Isha. Kwa kutekeleza amri nitafanya muhadhara mfupi, lakini namuomba Mwenyezi Mungu uwe mfupi kutoka katika kinywa changu, lakini uwe mrefu mpana katika fahamu zenu. Tusemeni amin. Uwe mfupi kutoka katika ulimi wangu, lakini uwe mrefu wenye thamani katika maisha yenu na yangu, ili Mwenyezi Mungu ajalie haya tutakayosema yatuzindue, yatuweke katika nafasi ya kwamba sisi ni waja bora kama wale waliowasifia katika Qur'ani. Mada yetu ni wakati na matumizi yake. Moja katika mada muhimu sana kwa binadamu. Wakati ni kitu gani? Ni sekunde ambayo zikiwa 60 zinageuka inakuwa dakika. Wakati ni dakika ambazo zikiwa 60 zinageuka inakuwa saa. Wakati ni saa ambazo zikiwa 24 inageuka inakuwa siku. Wakati ni siku ambazo zikiwa 7 inakuwa wiki. Wakati ni wiki ambapo wiki zikiwa 4 hugeuka zinaitwa mwezi. Wakati huo huo ni mwezi, ikiwa 12 ni mwaka. Wakati ni mwaka, ikiwa 10 unaitwa muongo na kuendelea. Tunachotaka kuzungumza ni wakati. Definition na taarifi ziko nyingi, tosheka na hizo. Lakini ili nikuwekee wazi wakati ni nini? Ni umri. Ni umri. Huu umri wetu. Ndugu zangu, Ili ufanikiwe lazima ujitahidi kutafuta wakati muwafaka. Wenyewe wanakuambia upate vitu hivi viwili, upate wakati muwafaka na sehemu husika. Ukikosea hapo umeharibikiwa katika kila kitu, si elimu, si biashara, si kuoa, si kusafiri, si kufanya lolote. Lazima uchunge vitu hivi viwili, alwaktu wal makan. Wasomi hawa watu wa lugha wanaziita hizi ni dhurufu. Hunaka dharfu zamanu, dharfu zamani wa dharfu makani. Kuna mfuko wa zama na mfuko wa sehemu. Ngoja nitoe mfano mzuri tu ili tuelewane na tuzungumze jambo tunalijua, kwa sababu tuko kipindi tunakwenda katika kipindi cha ibadati. Nikupeni mfano wa hija. Hija ni nini? Ni ibada. Hija ni moja katika nguzo kuu tano za Uislamu. Tunajua Uislamu una nguzo ngapi? Tano. Tusiye kama yule mtu alioulizwa Uislamu una nguzo ngapi, akasema inategemea ukubwa wa msikiti na hapo ulipo. Kama msikiti mkubwa nguzo zitakuwa nyingi, kama utakuwa mabondeni zingine zitakuwa ndefu, zingine zitakuwa fupi. Sio hivyo. Uislamu una nguzo ngapi? Tano. Ya kwanza shahada, ya pili kusimamisha swala, kuswali. Ya tatu kutoa zaka kwa wenye uwezo. Ya nne kufunga Ramadhani kama hizo siku zilizobaki 7 au 6 kuanzia leo, ndio. Na ya mwisho kuhiji. Ukitoa shahada, zaka, kuanzia swala, zaka, swaumu na hija, lazima uzingatie muda, lazima uzingatie muda. Na hiyo ya mwisho hiyo ya hija ni lazima uzingatie yote mawili, sharti uzingatie muda na sehemu. Sawa sawa. Muda, alhajju ashhurun maalumat, mwenyewe Mwenyezi Mungu anasema hija ni miezi maalum. Huwezi kuhiji hivi sasa tuko hapa, sawa? Ni sharti iwe mfungo mosi, pili na tatu. Hiyo ndio miezi ya nini? Ya hija. Lakini hija hii ni lazima upate pahala pa kuhijia. Inna awwala baitin wudi'a linnas lalladhi bibakka el mubaraka. Anasema sehemu iliyowekwa maksusi kwa kuhiji ni Maka. Kwa hiyo usije ukakosea, unafanya hija ndani ya mwezi ya hija, lakini kwetu Kisiju ukatengeza Alkaaba yako kule, haitoitwa hija. Na una vizuri umeweka kule Muzdalifa yako umeiweka, Arafa yako umeiweka, Mina yako umeiweka, Alkaaba yako umeiweka, Haram umeiweka kule, lakini siyo sehemu aliyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ufanyeje? Uhiji. Japokuwa umepatia wakati, lakini unaweza kuwa umepatia wakati uko Maka kuna kuhijiwa, lakini sasa hivi ndani ya Shaabani unatufu Alkaaba, unakwenda Arafa ukasimama, umekwenda Mina ukakaa, ukalala Muzdalifa, ukaenda Jamarati kule, yote unayafanya, lakini wakati huu haitoitwa nini? Hija. Sasa hili la nafasi tuliache, nitawaomba hao mabwana siku moja tuje kuelezea dharful makan. Leo kwa sababu tunakwenda katika Ramadhani, na namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sote atutie katika mwezi wa Ramadhani, tuseme na amin. Tuingie katika Ramadhani na tuimalize, tuseme na amin. Na Ramadhani yetu hii Mwenyezi Mungu aifanye ni tofauti kabisa katika kutuchumia kheri kuliko Ramadhani zilizopita, tuseme na amin.
Juzi pahala katika mahadhara kama huu niliwaambia, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na utume wake maskini, lakini amehiji, amefunga Ramadhani 9 tu. Ramadhani hakufunga Ramadhani zaidi ya 9. Ramadhani 9 tu. Tangu imefaradhishwa Ramadhani mpaka anakufa, katika maisha yake na muda wake aliompangia Mwenyezi Mungu hakupata ya 10. Na kubwa zaidi, Ramadhani 9 zote za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zote zilikuwa ni siku 29, ila moja tu ndio alipata siku 30. Haya, mimi na wewe tumepata Ramadhani ngapi na siku ngapi ngapi? Mimi nakumbuka nimeanza kufunga Ramadhani baada kwa kubalehe kwangu katikati ya miaka ya 80 ndio nimebalehe, sasa naanza kufunga. Hebu piga hesabu kuanzia mwaka 81 mpaka leo nimepata Ramadhani ngapi? 41 na moja. 40 na wasiwasi nazo sijui namna zipo. Maana naziona mimi mwenyewe naziona, hii imekaa hivi, hii imekaa hivi, nyingine ya njano, nyingine nyeusi, nyingine matobo matobo. Mwenzangu mtu mzima una Ramadhani ngapi? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye amepata Ramadhani 9 na zote 29 yauman, isipokuwa moja tu. Mashekhe hao wanajua. Mimi na wewe, mimi nina Ramadhani 40, nimemshinda mtume katika hilo, sijamshinda, lakini zimo ni Ramadhani basi. Sheikh Madaraka, hizo Ramadhani mzee Kasubi, au ndio Ramadhani? Mwenyezi Mungu atufikishe katika Ramadhani ya mwaka huu, na imeze Ramadhani zote 40 na kitu tulizopata, hii iwe inasaidia zile. Tuseme na amin. Jambo kubwa hilo, ndio mada nataka kuzungumza leo hiyo, wakati na matumizi yake. Nimeushautaja wakati kwa kiasi hicho. Nikwambie jambo lingine. Mmoja katika wanachuoni wakubwa kabisa anasema hivi, naye ni Shahid Hasan al-Banna. Shahid Hasan al-Banna anasema, ayuhal insanu innama anta ayyamun majmu'ah kullama dhahaba yawmun dhahaba ba'duka. Msalini Mtume Muhammad. Sasa yeye bwana, uliokaa hapa unanisikiliza na kanzu yako nzuri umependeza, unasikiliza muhadhara huu, anasema innama anta ayyamun majmu'a, wewe si lolote si chochote, bali ni siku nyingi zilizokusanyika pamoja. Wewe ni siku nyingi zilizokusanyika pamoja. Na ubaya wa siku hizi hazibaki na jumui yake ile ile mkusanyiko, kila siku inaondoka moja. Akakwambia kullama dhahaba yaumun, kila inapoondoka moja katika hizo siku nyingi zilizokukusanyikia, dhahaba ba'dhuka, na wewe ndio unaondoka hivyo. Msalie Mtume Muhammad. Nani huyo? Shahid Hasanu el-Banna anatuambia sisi bwana, pamoja na uhodari wetu na ujanja wetu na hum hum wetu, maana kuna watu wanaitwa al-hum hum. Yule al-hum hum, sijui rais, sijui mbunge, maimamu, sisi maamuma, sote sisi ni ayamun majmua, kullama dhahaba yaumun dhahaba ba'duna. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema a'maru ummati ma baina 60 wa 70, umri wa watu wangu ni kati ya miaka 60 na 70. Allahu akbar. Wenzetu walikuwa zaidi ya hivyo, sisi ni miaka 60 na 70 hapo. Akasema wakalilu, na wachache sana ndio watavuka hapo kwenye 70, tena kwa bahati mbaya, bahati mbaya. Lakini wengi 60, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kavuta vuta 70, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na wakati tuliokuwa nao 60 mbali kweli kweli, hapa hapa tu akipata 20 twende, 40 Hayumo. Ndio kavuta kweli mpaka akifika mtu umri wa miaka 40 kajisemea huyo Nyerere. Nyerere aliwahi kusema siku moja alivyokufa yule mtu anaitwa Kolimba. Sasa vipi siku hizi watu mbona wanakufa mapema? Eti Nyerere anashangaa watu wanakufa mapema. Au wengine walikuwa hajazaliwa hapo. Watu wa tauhid wakisema astaghfirullah. Wakati ule mimi mtu mzima naelewa kila kitu. Alikufa mtu anaitwa nani? Kolimba, mmoja katika watu wa CCM akafa. Nyerere akasema mbona watu siku hizi wanakufa mapema mapema? Ndio. Watu sasa hivi wanakufa mapema, ni kweli, kwa sababu vipo viashiria na asbabu zinazofanya watu wafe mapema. Moja katika vitu vinavyoua mapema, zina. Maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema azina yurithul faqra wa yanqusul umra, zina inaleta ufukara na inaua. Na sio zina waliyadhi billah ni zini mimi au wewe unaonisikiliza. Uwepo wa zina katika jamii ndio maana yake. Uwepo wa sisi tuko hapa, huko kuna watu hivi sasa wawili wanazini, Mungu atukinge na hilo. Basi hicho kitendo chao yurithul faqra wa yankusul umra, kinatupelekea umasikini sote sisi tuliokuwa hapa, na kinasababisha watu wafe. Kwa hiyo 60 na 70 ipo tena. Sasa hivi tuko hapa, kama ingekuwa zile zinatoa sauti ingekuwa wote tushakimbia. Ingekuwa ile kitendo cha zina kinatoa sauti kama bunduki, maanake huku tungesikia nyingi tu ta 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 hivi. Sisi tuko hapa hapa hivi zinalipi zinafanywa huku. Azina yurithul faqra wa yanqusul umra. Kwa hiyo 60 na 70 haipo tena. Sawa sawa, haipo. Ndio maana unaona maradhi yako mengi sana. Mimi juzi tu nimekamilisha umri mwaka wa 54. Mwaka wa 54. Imebaki miaka mingapi kufika 60? Miaka 6. Sijui kama nitatoboa. Njaa hii, maradhi haya, Maana maradhi sasa hivi ndio hatari. Yamekosa mpaka majina. Kuna ugonjwa unaitwa UTI. Ndio ugonjwa gani? Majina ya gari sasa hivi yametia katika maradhi. Corona. Mmoja katika mashaka zangu anasema tunangojea hiyo V8 sasa. Corona ndio hii sasa tunaisubiri hiyo V8. Sijui itakuwaje. Kuna ugonjwa mmoja una jina zuri sana unaitwa sukari. Ugonjwa huo lakini unaitwa sukari. Allahu akbar. Ukimwi ni ugonjwa watu wanauogopa sana, lakini tofauti ya ukimwi na sukari, mwenye ukimwi anaambiwa ale vizuri ili aongeze maisha. Ale vizuri, misotojo ile, mikuku mikuku, mibiriani, minini, mwenye ukimwi mpige nayo hiyo ili apate kuishi. Lakini mwenye sukari ukitaka kumuua mpige sotojo, hapa hapa analala. Ni ugonjwa wa hatari sana, ni ugonjwa mtihani, huli vizuri. Na kila siku mwenye sukari ana formula anaandika. Ukitafuta vitunguu saumu, sijui vitunguu maji, yote ile ni kupapalika papalika, lakini sukari kisha kuwa nayo. Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ni miaka 60 na 70. Unaweza ukaona kwa ile hesabu niliyokupigia ni muda mrefu sana. Shekhe, sio muda mrefu. Miaka 60 ni siku 21,500. Siku 21,500. Haya, unayo hapo simu yako ina kalkuleta, toa 21,500 katika umri wako uliokuwa nao hivi sasa, wallahi utaogopa. Mimi hapa kwa umri wangu mbele hakuna siku 4,000 hazipo. Kila siku mimi natoa moja, naona. Na wewe fanya kuanzia kesho, sio uchuro. Unaweza kusema mimi najichuria tena. Ukichura usichure, ikifika siku utakwenda tu. Kwa hiyo lazima hii tutakuja kueleza mbele katika mada hii nitaeleza. Nataka kuambia kwamba hiyo miaka 60 aliyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sio siku nyingi, ni siku 21,500.
Wengine wanasema na 600. Sawa? Au siku 21,900 ikiwa mwaka mmoja una siku 365. Kwa sababu kawaida ya mwaka ni siku 360, mwingine anakwenda 365. Kwa hiyo tunacheza hapo hapo tu, ni siku 21,000. Hazifiki siku 22,000. Haya, tunayo muda hapa? Hatuna. Huo ndio nilikuwa nataka niueleze kidogo muda. Sawa sawa. Lakini mashekhe hawa watu wa mantiki wanakwambia ukitaka kumhadithia mtu jambo muhadithie kwa mifano, ili ule mfano umfanyie taswir ya kile kitu kabla ya kwenda katika tasdiq. Kwanza umpigie picha taswir. Sawa sawa. Hajawahi mtu kuiona Al-Kaaba, jitahidi umwambie masala kuhusiana na Al-Kaaba mpaka akiiona ijue hii hapa ndo Al-Kaaba. Sawa sawa. Mimi huwa nawaambia kwa sababu mimi mwalimu, hivi katika sisi nani hamjui Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Bado kumuona tu kwa macho, lakini namna anavyoelezwa bwana huyu, kimo chake, macho yake, urefu wake, nyusi zake, mwendo wake, rangi yake, nywele zake, akitokea hapa kusema huyu hapa ndo mtume. Uongo uongo? Ni kwamba tumepigiwa taswiri, tumepigiwa mithali ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka kajitokeza. Basi sio yeye tu, hata Saidina Abubakar akija tutamjua, Saidina Umar akija tutamjua, kwa sababu tumeelezewa sana watu wao mpaka tunawaona. Na kuna vingine havipo, tumeelezewa mpaka tunaviona, tunasubiri tuvione na haviji. Mfano mdudu anaitwa zimwi. Nani keshawahi kumuona zimwi? Lakini kichwani kwake anayo, kwa sababu ana neno zimwi likujualo halikuli likakwisha, basi kamtengeza zimwi. Akitokea huyu hapa, hakuna zimwi. Ni mifano ya kufikirika tu ile. Tumsalini Mtume Muhammad. Sasa kwa vile tunataka kuelezea siku au muda kabla ya kuyaona matumizi yake, lazima tuje na mifano. Wenyewe kule wanaita khususiyati, wanaita khususiyati. Na Mwenyezi Mungu fundi, kila kitu amekipa mambo yake maalumu ambayo mambo hayo hajayapa kitu kingine. Hata ukiona mapacha watu wawili wamelala tumbo hili moja, sawa sawa jamani, watu wawili wamelala tumbo moja, umeona wamefanana sana, wale ukiwafuatilia hawajafanana kabisa, kwa sababu kila mmoja ana alama zake, hanayo mwingine, ili ipatikane miza. Na vitu vyote unavyoviona, watu wa tafsiri wanakwambia katika Qur'ani kuna mlango unaitwa babu alamati, babu alamati. Wanachuoni wamefanya kazi ile Qur'ani yenyewe wameipanga kwa babu, babu alama, babu tauhidi, babu kadha. Basi kuna babu alamati na mlango wake au aya yake wa alamat wa binajmi hum yahtadun, katika sura An-Nahl. Sawa, nikupe mfano hapa tulipo panaitwa wapi? Magomeni Mwenye Mkuu. Ukienda pale Kichangani pia ile nini ni Magomeni. Kule nilipozaliwa mimi Bondeni, ile yote nini Magomeni. Pale hospitali ile yote nini. Laiti sio alama zilizokuwa maeneo hayo, usingeweza kung'amua na kumaizi uko wapi. Ukija hapo utajua niko Mwenye Mkuu, kwa sababu utaona msikiti kando kando kuna Old Trafford ile pale. Umeelewa? Utaona hapa hapa sasa niko Mwenye Mkuu hapa. Sawa sawa. Kwa hiyo ukienda Manzese utajua niko Manzese, unaliona nini? Daraja. Ili mradi wa alamati wa binajmi hum yahtadun. Kwa hiyo ukiwa mwalimu mzuri unataka kumhadithia mtu jambo ili alione, mtafutie alama zilizomo katika jambo hilo ambazo hazimo katika jambo lingine, ili siku akiliona jambo lile ajue kwamba hili ndilo niloambiwa na mwalimu. Tumswalini Mtume Muhammad. Mfano, mtu yuko kwetu Kisiju huku hajawahi kuona mpira. Unajua mpira huu, mpira mnaupenda sana, unajua wote mnapenda mpira humu. Kuna Arsenal, kuna Manchester, kuna Liverpool humu, kuna Yanga, kuna Simba.
Tofauti tu ni kwamba humu hayupo Stand United humu. Lakini Simba, Yanga, Kosi, African Sports mmo humu. Na tukipiga pale kwamba kila alokuwa Simba asiingie, msikiti utakuwa mtupu. Sasa mpira nautaja kwa sababu mnaupenda sana. Na mie pia naupenda mpira. Mie alhamdulillah napenda mpira. Japokuwa tu sijulikani timu gani. Wasiwasi wangu tu Simba ikifungwa naumia, lakini sijui timu gani. Msalimu Mtume Muhammad. Sawa sawa. Mwalimu mzuri ni yule ambaye anakutajia sifa zilizomo au hususiyati zilizomo katika jambo, ili ukiliona jambo lile unalijua hili ndio liloambiwa na mwalimu. Ili umsaidie, mtafutie hususiyati zimo humo, hazimo katika jambo lingine. Isije mtu akakwambia bwana mimi mpira siujui, ukajikaza kwamba mpira ni kitu kinachokwenda kwa kudunda dunda, bado hujamsaidia. Kwa sababu viko vitu vingi mwendo wa kudunda dunda ndio mwendo wake. Tafuta sifa ipo kwenye nini? Mpira haimo kitu kingine. Usimwambie mpira, ni rahisi. Ukiona ni kitu kinachokwenda kinadunda dunda dunda. Mtu huyu kesho atakuja kumuona chura atampiga dana dana, kwa sababu wewe ndio ulomtatiza. Tumeelewana? Kwa sababu chura pia ndio mwendo wake. Au chura anaendaje? Ni ndang ndang kama mpira vile vile. Jitahidi, tuliza akili yako, umsaidie huyu ndugu yako usiyojua mpira. Mimi leo nataka nikusaidieni kuhusiana na muda. Muda ni nini? Nikupeni alama zilizomo katika muda ambazo hazipo katika kitu kingine chochote. Sasa hapo ndio uzingatie, karibu mhadhara huu unakwisha. Sawa? Hususiyati kuu za muda ni tatu. Ni ngapi? Hakuna ya nne. Tatu tu. Wanasema alama yake ya kwanza ambayo haipo katika kitu kingine, huu muda wetu unaoanzia sekunde mpaka ukafika miaka. Alama ya kwanza, ma madha ma yaudu, sehemu iliyopita hairudi. Hakuna kitu chenye kawaida hiyo isipokuwa sekunde peke yake. Vyote unavyoviona, hata hilo feni hilo linakwenda huku na huku. Wewe unaweza kwenda huku ukarudi huku. Gari inakwenda Ubungo, Kariakoo, Kariakoo Ubungo. Chochote unachokiona kinakwenda kikarudi. Sawa sawa, ila muda. Ma madha ma yaudu. Sehemu ya muda wetu ambao tushaitumia kuja hapa ulimwenguni. Mimi miaka 54 niloikatiza huko nyuma hairudi tena. Miaka 70 yako hairudi tena. Msalini Mtume Muhammad. Na ingekuwa tunarudi, alhamdulillah. Sijui kama kuna mtu angezeeka. Kila mmoja angepiga bata ile chap, ajua anaanza tena. Unajua ile ajua ya zamani? Hakuna ajua. Kullama dhahaba yaumun dhahaba ba'duka. Sheikh Hasanu Al-Basri ana maneno yake, anasema ma yanfaqu fajrun illa wa yunadi ya ibna adama ana khalqun jadidun, na katika riwaya nyingine ana khalfun jadidun wa ala amalika shahidun fatazawwad minni fa inni idha madaitu lan a'uda ila yaumil qiyama. Msalini Mtume Muhammad anasema haichomozi alfajiri yoyote katika alfajiri hizi tunazoziona kila siku isipokuwa alfajiri ile inatuita kwa majina yetu. We Walidi, we Abdallah, Imamu we, inakuita, umeitikia hukuitikia, inakwambia ana khalqun jadid, mimi ni kiumbe mpya. Leo si Ijumaa, tumeimaliza, tunaanza usiku wa Jumamosi. Alfajiri ya Jumamosi itatuambia ana khalqun jadid, mimi ni siku mpya. Wa ala amalika shahidun, na nimekuja kukushuhudia unafanyaje, unanitumiaje. Ndio kwenye mada yetu ya pili hiyo, muda na matumizi yake. Inatuambia unanitumiaje mimi. Kabla hujamjibu anakwambia fatazawwad minni, nitumie vizuri, nitumie.
Vizuri sana. Fa inni idha madhait, kwa sababu mimi nikipita mimi, lan auda, sitorudi tena hapa ulimwenguni, ila yaumil qiyama, isipokuwa nitakuja siku ya kiyama kwa moja kati ya kazi mbili: ima nikusaidie kwa vile ulinitumia vyema, au nikuangamize niwe upande wa maadui zako kwa sababu ulinitumia vibaya. Mwenyezi Mungu atujalie sisi katika wenye kutumia vizuri siku zao. Kwa hiyo alama ya kwanza, alama ya kwanza jamani, ma madha ma yaudu, sehemu iliyopita hairudi. Ya pili, sur'atu inqidha'ihi, sur'atu inqidha'ihi, mwendo kasi. Huo mpito wenyewe sio wa kitoto, ni spidi kali sana. Hakuna kitu kinachokwenda mbio duniani chochote zaidi ya sekunde. Hata pikipiki, bodaboda, ndege jet fighter, treni ya umeme hizi zinazotengenezewa, sijui ndege, umeme. Wenzetu watu wa sayansi wanasema vitu vinavyokwenda kasi zaidi ulimwenguni ni viwili, ni mwangaza huu wa taa au tochi na sauti. Vingapi? Viwili. Wakina Bacon mascientisti wale wamesema eti kwa hesabu zao vitu gani vinakwenda kasi, wakasema viwili, mwangaza na sauti. Kwa sababu ukiwa kwenye kiza ukawasha tochi ta, namna unavyosafiri ule mwanga, wanasema ni mwendo ambao haupatikani katika kitu chochote. Au sauti, ukamwita mtu wewe, namna inavyosafiri sauti. Qur'ani inakataa, maneno ya Mtume Muhammad yanakataa. Kwa nini? Anasema hakuna kinachokwenda mbio zaidi ya sekunde. Kwa nini? Kwa sababu ili ujue huo mwangaza au hiyo nuru kwamba inakwenda mbio kuliko kitu chochote, lazima uweke kitu cha pili cha kukifukuza, na hakuna zaidi ya sekunde. Yaani uweke sekunde mbele, mwangaza nyuma, alafu uifukuze ili upate kupima na kusema mwangaza bwana unakwenda kasi kweli kweli, kwa sababu kwa muda wa sekunde moja unakata masafa kadhaa. Ala, huna kipimo kingine zaidi ya sekunde, huna kipimo zaidi ya idhan, sekunde iko mbele, mwangaza uko nyuma. Treni ya umeme inakwenda mbio sana kwa sababu kwa kiasi cha kilomita 211 Dar es Salaam mpaka Morogoro inatumia nusu saa. Nusu saa nini treni nini? Kwa hiyo jamani, hakuna kitu kinachokwenda mbio zaidi ya nini? Ya sekunde. Na ukitaka kujua, nisijipigie mfano mimi, wewe tujitizame tangu siku umezaliwa mpaka leo. Hebu aonyeshe mkono mtu mmoja tu aseme da, nimechoka, nimezaliwa zamani, sasa hivi bora nife tu. Hebu mmoja anyooshe hapo, na kama yuko basi mimi ninayo dua nimesomeshwa na wazee wangu, aisome, akisoma na kufa hapa hapa. Nani kachoka hapa? Pamoja na ugumu wa maisha haya tuliokuwa nayo, lakini ajiui mtu kama dunia bwana, basi tena ngoja mimi nife, maanake tangu nimezaliwa mpaka leo hakuna. Jamani, hakuna kurudi nyuma, na tunakwenda mbele kwa kasi sana. Hapo tutie aya kidogo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kaannahum yawma yarawnaha lam yalbathu illa ashiyatan au duhaha. Sehemu nyingine anasema kaannahum lam yalbathu illa sa'atan yata'arafuna. Subhanallah. Anasema siku tutakapokiona kiyama sisi, kila mmoja ataona pamoja na tofauti ya umri wake aloishi ulimwenguni pamoja na makaburini, muda wote huo tukikiona kiyama, kila mmoja ataona lam yalbath illa ashia, isipokuwa masaa 6 ya usiku au duhaha, mchana. Ashia ni tangu pale jua limezama mpaka ikishafika saa 6 usiku ndo ashia hiyo. Duhaha ni tangu jua linapotoka mpaka inapofika hadul istiwa, duha imekwisha. Kwa hiyo hata aloishi miaka 1000 kiyama ikiapa ataona kuishi isipokuwa ashia au duhaha, kwa namna mwendo wa kasi.
Hiyo alama ya ngapi? Ya pili. Alama ya tatu iliyomo katika muda wetu, annahu anfasu ma yamliku al-insan. Annahu ndiyo kitu chenye thamani zaidi katika vyote tunavyovimiliki. Hakuna kitu chenye thamani ya juu zaidi ya sekunde moja na kuendelea. Si almasi, si lulu, si dhahabu, si fedha, si tanzanite, si makenikia, si chochote. Na ndio maana hakuna duka la muhindi wala mshihiri wala mchaga wala mkinga linalouzwa nini? Sekunde. Na angekuwepo huyo mwenye kuuza sekunde angekuwa tajiri sana. Manake watu kule hospitali, ingekuwa kazi yetu, uambiwi na daktari kanunue dawa, kwanza kamnunulie sekunde, manake atakufa huyu sasa hivi. Tumeelewana vizuri? Na duka la sekunde alipo, kwa sababu hata zingekuwepo zisingenunulika. Ndio kitu chenye thamani sana. Idhan tusizipoteze sekunde zetu. Hizi sifa tatu zihakikisheni kila mmoja awe nazo katika maisha yake. Ma madha, ma yaudu, sur'atu inqidaihi, anfasu ma yamliku al-insan, kwamba hakuna kurudi nyuma. Lakini cha pili, tunakwenda mbio sana, muda wetu unakwenda mbio sana. Cha tatu, hakuna chenye thamani kuliko hicho. Muhadhara namaliza. Ikiwa huo ndio muda, nimejaribu kukatakata kuonyesha muda. Unaweza naye hata ukafungua darasa hivi sasa kwenda kumuelezea muda ni nini, mtu akapata kuujua tangu nilipoanzia kule. Sawa sawa. Na kwa ushahidi tu, Qur'ani imejaa kuhusiana na muda. Wal asri ni muda, wal laili ni muda, wadhuha ni muda. Sawa sawa. Wasamai sijui zile anasema mbingu, lakini pale anakusudia muda. Ili mradi muda umetajwa, neno yaumu, yauma, yauma, yauma katika Qur'ani limerudi limerudi mara chungu mzima. Yauma ya'ti saa, muda huo, yauma alqiyama, ili mradi neno yaum, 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 yauma idhin, yauma idhin katika Qur'ani imevaje? Limejaa. Kila ukiona yauma idhin ni muda ule. Kuna neno ajalun musamma, ili limekuja mara 27 kwenye Qur'ani. Ajalun musamma, kila mmoja ana ajalun musamma yake, yani muda maalumu. Huo ndio muda na tusiuchezee. Dakika 5 zimebaki katika muda niliojipangia hapa. Ni yepi matumizi ya muda? Chukua vipengele hivi na kama una kalamu andika. Na inshallah tujifundishe ukija katika mihadhara kama hivi uje na kalamu upate kunoti, kwa sababu haya yote ili uyahifadhi na wewe uyatoe kama hivi, nataka majaala ya Mwenyezi Mungu, sharti ujaliwe. Lakini kama majaala hayo hayapo, haya nikwambia rudia haya yote unaweza. Shughuli pevu. Shughuli pevu. Ndio hapo tunapotofautiana watu. Sawa, haya. Basi tumalize mhadhara wetu. Vipi tuutumie muda wetu baada ya kuuona? Chukua vipengele hivi vichache, viko vingi lakini navipunguza vichache. Khairul kalami ma kalla wa dalla. Kitu cha kwanza, al-i'tibaru bimururi al-ayyam. Al-i'tibaru bimururi al-ayyami wal azmina, kuzingatia mwendo wa hizi siku. Kuwa na mazingatio ndugu yangu unaonisikiliza. Usiishi kimazoea kwamba unalala unaamka, unalala unaamka, unalala, si kesho bwana, kesho kutwa, mwakani Ramadhani imebaki siku 6. Hayo mazoea hayo nini? Lazima uwe na nukta tam kwamba hizi siku zinakwenda. Tena uwe unajihesabu, siku zangu ni 21,600, 21,900 kama nilivyosema. Nimezifanyia nini mimi? Ijumaa leo imepita, nimeifanyaje leo Ijumaa? Hiyo pointi ya kwanza, al-i'tibaru bimururi al-ayyam. Na wallahi ni mtihani mkubwa sana, hatuna mazingatio na siku zetu. Tunaangukia katika ile alhakumut takathur hatta zurtumul makabir. Tunashughulikia mambo mengine, wingi wa pesa, wingi wa watoto, wingi wa vyeo, wingi wa majina, mpaka tunajikuta tuko makaburini. Lakini kuzingatia kwamba tunazo sekunde, zinaondokaje hizi?
Ni tabu sana. Salafuna saleh, salafuna mmoja anasema idha lam astafid bithawanin lam a'udduhu min umri, ikiwa imepita dakika sikuipatia nini, yani imepita sekunde sikuipatia faida, sihesabu sekunde ile ni katika umri wangu. Wenzetu walikuwa hivyo, kwamba kama hivi tulivyo sisi, unaamka asubuhi mpaka jioni, we unakaa maskani tu, unahama na kivuli, kivuli kikihamia huku na wewe huko, kikiwa huko wewe huko, mpaka linazama jua kabisa, unakwenda kulala. Asubuhi maskani, yani wewe unakaa pale unapiga soga, hakuna habari usizojua. Zikianza habari za mpira wewe umo, habari za siasa ndio mwenyewe, habari za magari kwamba sasa hivi kuna bwana kuna magari siku hizi fuso, wewe umo. Wakizungumza habari za pilipili sokoni, wewe umo. Wapo watu hujawahi kumwona mtu huyo? Yani hakuna asichokijua. Kule kwetu kuna mzee mmoja, simtaji jina, watu wake wanaweza kumpelekea hapa, lakini yeye ilikuwa kila kitu yeye yumo. Siku moja mimi nikamtia mtihani, aliniuliza, bwana uko wapi bwana, mbona huonekani siku hizi? Nikamwambia nilikwenda Shinyanga. Akaniambia pale Shinyanga mimi nimekaa miaka 10 pale. Sawa. Nikamwambia lakini kabla kwenda Shinyanga nilikuwa Kahama. Hapo Kahama tu miaka 15 nilikaa pale. Lakini nilipotoka Kahama nilikaa Mwanza kidogo. Kahama ni hapo Mwanza miaka 20. Yaani kila ninapomtajia yeye kakaa na gongo kama 10, 15, 10. Nikamuuliza, kwani wewe mzee Abdu una miaka mingapi wewe? Akanambia sasa Walidi huo mtihani tena. Maana mimi nimehesabia vile nilivyokaa ana miaka 200. Zile 10 10 10 10 10. Tusiwe hivyo. Tusiwe hivyo kwamba kila kitu we umo, kila kitu unajua. Tusiwe hivyo. Tuwe watu wa kuzingatia mwenendo wa siku zetu. Hilo la kwanza. La pili, igtinamul faragh. Igtinamul faragh. Igtinamul faragh ni nini? Ni kujaza zile sehemu ambazo huna kazi, zitie kazi. Si mnanielewa? Sehemu ambayo haina kazi, we itie kazi. Maana kazi yapo nini? Fanya kheri pale. Kuna wakati hauko bize, hauko ofisini, sawa? Usikubali wakati ule umepita idle, kwamba napumzika mwenyewe, nipo tu nasoma gazeti. La haula wala quwwata, hasara kubwa. Kuna sekunde nyingi zinapita na sekunde na masaa hapo. Usifanye hivyo. Chukua japo tasbih, sema subhanallah, subhanallah, subhanallah. Wakati huna kazi umepumzika, mdomo wako umsabihi Mungu. Ya Latifu, ya Latifu. Juzi nimemsikia mtu mmoja katika mabingwa wa kuradi radi hawa. Anasema hiyo haifai, usiseme ya Latifu, ya Latifu, utakuwa unamsumbua Mungu. Hawa mashehe wa siku hizi wana taabu hawa. Eti unamsumbua Mungu. Mfano wewe mtu akikuita Walidi, naam, Walidi, naam, Walidi, naam, Walidi, naam. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tumefikia hapo mashehe sasa hivi. Sasa hivi udhkurullaha dhikran kathira maana yake nini? Wasabbihuhu bukratan wa asila maana yake nini? Tufundishe wewe basi. Sisi tunaosema tunaambia watu sema ya Latifu, ya Latifu, ya Latifu, maana yake tunawafundisha kumsumbua Mungu sisi. Yaani sasa hivi wamekuja watu badala ya kuwafukuzia watu wafanye kheri, wanawafukuza watu wasifanye kheri. Msiwe hivyo, eleweni. Kwa hiyo igtinamul faragh, ukiona huna kazi usikae nawe huna kazi. Watu wa mantiki hawa mashekhe wanasema at-tabi'atu la taqbalu al-faragha fa idha lam tamla'i al-fursata bi salahin fasawfa yamla'uha ghayruka bifasadin. Anasema tabia ala maana nature, nature la takbalu al-faragha, haikubali hakuna. Neno hakuna halipo duniani, yani vacuum. Wakina Sheikh Kasubi wanajua neno vacuum halipo duniani. Umeona hii chupa hii ina nini ndani? Ina basi, hata ukiamwaga haya maji haya usije ukasema chupa tupu haina maji. Hakuna mutlaka wa kutoka haya maji Kipo kilichoingia japo upepo, wewe tu ukioni. Hata msikiti tukitoka wote, usije ukajidanganya, nimeukuta msikiti wa Mwenye Mkuu mtupu. Muongo, feni lipo, saa ipo, mazulia yapo, sijui ni, umeelewa vizuri? Vacuum haipo. Na wewe katika maisha yako usitengeneze vacuum, ima ufanye hiki au hiki. Msikilize Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika jambo hilo, anazungumzia mpaka siku ya Kiyama. Anasema idha qamatil qiyama wa fi yadi ahadikum fasilatun fa in istata'a an yaghrisaha falyaghrisaha. Msalieni Mtume wenu Muhammad. Anasema kikisimama kiyama, Mwenyezi Mungu kama anajalia mtu ayupo mpaka siku ya Kiyama. Idha zulzilatil ardu, inamkuta yauma yanshakku sijui samau, yeye yupo, mbingu zinapasuka, sijui ardhi inatetemeka, yeye yupo, lakini imemkuta katika hali yuko shamba na anajitayarisha kupanda, mkononi ana fasila kwa maana ya mbegu. Mtume anasema usikimbie, ipande hivyo hivyo, ndio wakati wake huu. Hata kama hutokula lakini fanya. Hapa maana yake nini? Ni kwamba usikubali sekunde imepita hujaifanyia faida. Ya ayyuhalladhina amanu rka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khaira. Hiyo ya ngapi hiyo? Ya kwanza al-i'tibaru bimururi ayami, kuzingatia mapito ya siku. Ya pili kujaza sehemu tupu tupu hizi. Usikae tu, mimi sina kazi leo, nipo nimepumzika. Bwana, chukua Qurani soma. Sina kazi mimi leo nimepumzika, njoo darasani. Sina kazi leo, acha nipumzike. Nenda katembelee wagonjwa na wazazi wako. Hakuna kulala, hakuna. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam baada ya Fathu Maka alisema la rahata ba'da al-yaumi. Maswahaba akasema bado. Yani baada ya Fathu Maka akawaambia, sikilizeni jamaa, baada leo hakuna raha tena. Wao waliona washamaliza, ni wakati wa kujiachia na kula kuku, ambia la rahata baada al-yawm, baada leo ndio mziki unaanza, kama vile unavyoiona Itugulu ile, akitoka huyu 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 huyu, la rahata baada al-yawm. Msalini Mtume Muhammad. Tumeelewana vizuri? Hiyo ya pili. Ya tatu, tartibul waqti. Tartibul, kupangilia sasa wakati wako. Lazima utengeze time frame. Inaitwa nini? Wamechukua wazungu ile. Ile ni wenyewe sisi. Ujue kuanzia muda huu mpaka huu unafanya hiki, hapa mpaka hapa nafanya. Hakuna kujikuta tu wewe, hakuna hicho kitu. Unapoteza umri wako bure. Wakati gani wa kazi, wakati gani wa kupumzika, wakati gani wa kuenda darasani, hivyo. Nimeeleweka vizuri? Tizama, siku moja mmoja wanasema yule alikuwa jina limenitoka, lakini katika watu waliokuwa wafalme wakali wakali, likinjia nitataja jina lake. Aliwahi kumkuta mwanamke, kumkuta mmoja mwanamama wakati wake, mkono wa kulia ameshika tasbihi subha, sawa, lakini mkono wa kushoto ana kijiti cha wanja anajipodoa. Subhanallah, subhanallah. Kufika pale yule bwana alikuwa mkali, akamwambia wewe wacha mzaa, wewe wacha mzaa. Wakati huo huo tasbihi unamsabihi Mungu, na wakati huo unajipodoa podoa, unamchezea Mungu we. Umeelewa? Alikuwa anataka afanye hiki kimoja, ima kujipodoa, ima tasbihi. Akaambia lillahi inni janibun la udhi'uhu walilbatala wallahwi minni janibun. Yule bwana akaelewa anna hadhihi almar'a laha zawjun. Subhanallah. Kwambia usiniingilie pamoja na ufalme wako. Mimi nimejipangia kuna wakati wa Mungu na nimejipangia kuna wakati wa mume wangu. Sasa kipindi hiki hiki namsabihi Mungu, lakini najiweka kwatu kwatu bomba kwa ajili ya mume wangu alisafiri ndo anarudi hivi. Asije kunikuta niko nyanga nyanga binti majivu eti kwa sababu subhanallah subhanallah subhanallah, na huku ili mwenyewe akija akute chombo chake kiko safi. Msolee Mtume Muhammad.
Mwanamke huyo anajua kupanga muda kwamba hiki kina wakati gani, hiki kina wakati gani. Moja katika hasara tulikuwa nazo sisi, unajikuta kuta tu mara uko msikitini, ukitoka pale hata sijui ninapokwenda. Uko wapi? Walikutana watu wawili, mmoja akapotea na mwenzie, eh bwana, mimi nimepotea. Akamwambia mimi mwenyewe nimepotea vile vile. Hapana, kupotea potea sio vizuri. Lazima unajua time fulani mpaka time fulani kuna nini, nifanye nini. Ndivyo alivyokuwa, na tukitaka kukaa hapo tutakaa sana hapo kuelezea jambo hilo. Sawa. Cha mwisho katika niliyopanga kukwambieni juu ya matumizi ya siku zetu, tahari al-awqati al-fadila. At-tahari al-awqati al-fadila, kuzipupia nyakati bora. Huu muda tulioupanga haufanani katika thamani yake. Hizi saa hazifanani katika thamani yake. Hizi siku hazifanani katika thamani yake. Umeona siku ya Ijumaa sio sawa sana na siku ya Jumamosi. Jumamosi sio sawa na Jumapili. Jumatatu kadhalika. Lazima ujue kuna nyakati bora Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuwekea. Na ubora wa nyakati hizo maana yake ukifanya jambo la kheri ndani ya wakati kama huo, malipo yake yanakuwa zaidi na zaidi kulinganisha na ufanyaji wa jambo hilo ile wakati mwingine. Mfano, siku ina masaa mangapi? 24. Shekhe, wakati wa alfajiri ni wakati muhimu sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema rakaatani qabla alfajiri khairun min ad-dunya wa ma fiha. Rakaa mbili zinazoswaliwa katika wakati uliokuwa kabla ya kuswali swala ya alfajiri ya faradhi, rakaa ngapi? Khairun min ad-dunya wa ma fiha, ni wakati bora kuliko dunia na vilivyomo duniani. Tuulizane, nani leo aliswali rakaa mbili kabla alfajiri? Kaupoteza wakati wake alfajiri. Kisha kuna alfajiri yenyewe, sawa sawa. Jua linapochomoza kuna wakati unaitwa wakati wa ishraq au wakati wa dhuha. Swali rakaa mbili au nne au sita au nane, ni wakati bora kweli kweli. Nani anaswali swala ya dhuha hapa? Swala ya ishraq. Wakati wa alasiri, hafidhu ala salawati wa salati alwusta. Mungu anasema dumuni katika swala zenu na swala ya alasiri. Kile kipindi cha alasiri kile sio mchezo kile, ambacho ndo wazungu wametuwekea mipira, wametuwekea mapumziko ya kwenda bichi, wametuwekea mabonanza. Kila bonanza alasiri wakati wake. Mpira, kwani mpira huwezi kuchezwa saa 8 ule? Lakini lazima Simba na Yanga iweke saa 10. Watu hawakai, wanakosa swalatul wusta. Sawa? Wakati baina al-maghribi wal isha huu tunaotumia sisi wenyewe, nakwambia ma baina al-maghribi wal isha yafalu Allahu ma tasha. Wakati uliokuwa kati ya magharibi na isha, Mwenyezi Mungu anakufanyia unachokitaka wewe. Wenyewe salafu na swale ilikuwa akiingia msikitini baina ya magharibi na isha atoki. Udhu ule ule alioswalia magharibi ndio huo ataswalia nini? Isha. Baada ya swala atoki, haendi popote, haendi kwenye kikazi. Sisi sasa hivi misikiti yote sijui huu, lakini hata Kichangani ukitaka alkasusi nzuri kabisa duniani njoo baada ya magharibi utaikuta Kichangani. Tena utamwona kabisa mtu kamaliza kuswali hapa, haendi popote, hiyo mbio yake, hamu yake akakae kwenye kahawa tu bwana. Bwana, ambia ntirira dawa kidogo. Anapiga dawa. Sasa rudi basi msikitini kama ulikuwa na hamu, atakaa pale mpaka adhana, Allahu akbar, Allahu akbar, anarudi. La haula wala quwata. Makosa tulikuwa nayo usiku wa manane, al-awqatul fadila, sawa sawa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema fa idha istata'ta an takuna min alladhina yadhkuruna Allah fi tilka sa'a fakun. Wakati muhimu sana usiku wa manane. Unaweza wewe kumtaja Mungu katika nyakati zile, kumtaka msamaha wakati ule, fanya. Yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam alisimama wakati ule na watu wa kheri wote wanasimama. Ngoja nikusomee aya sasa. Innal muttaqina fi jannatin wa uyun. Hiyo rasti.
Akhidhina ma atahum rabbuhum innahum kanu qabla dhalika muhsinin kanu qalilan minal layli ma yahjaun wa bil ashari hum yastaghfirun. Tumsalie Mtume Muhammad. Mungu anawataja watu hao, innal muttaqina fi jannatin wa uyun. Muttaqin, watu wema, siku ya kiyama watakuwa fi jannatin, katika mabustani, wa uyunin, na ma swimming pool, ndio chembe chembe zile. Wanafanya nini hapo? Akhidhina ma atahum rabbuhum, wanapokea na kuchukua walivyopewa na Mola wao. Kwa nini wamepata? Innahum kanu kabla dhalika muhsinin, kwa sababu hawa walikuwa kabla ya leo ya kupokea zawadi zao walikuwa watu wema. Walikuwa wanafanya nini? Kitu gani kilichowapelekea katika wema? Kanu qalilan minal laili ma yahjaun, walikuwa usiku wanalala kidogo sana. Usiku sio mimi na wewe, usiku tunalala sana mpaka mtu anakuja anatuibia, anakugeuza, anakusachi, anakufunika shuka, anachukua kila kitu chake, wewe umelala tu. Kanu qalilan minal laili ma yahjaun, walikuwa usiku wanalala kidogo sana. Wa bil ashari, na huo usiku wa manane, hum yastaghfirun, ndio wakati wao wa kumuomba Mungu msamaha. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani, umeelewa? Mpaka mwisho analeta sayyidul istighfar, anamswalia Mtume, analeta hizo dhikri zisizotakiwa na watu wa radi, subhanallah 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 subhanallah, la hawla wala quwwata, ya latifu ya latifu ya latifu, subhanallah bihamdihi subhanallah alazim. Ndio wanazitumia al-awqat al-fadila, wanasimama usiku wanasoma Qur'ani. Shekhe mmoja katika msiba tuliokuwa nao, Qur'ani hatuisomi kabisa, si mchana wala usiku, kuzitumia nyakati bora. Juzi juzi hapa tulikuwa na Lailatul Mubarak, ule usiku wa nisfu min Shaaban, nao unapigwa vita huo, ni wakati bora ule. Sawa. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ilikuwa anafunga Alhamisi na Jumatatu. Aliulizwa kwa nini unafunga Alhamisi, akasema siku ile Mwenyezi Mungu ndo anachukua matendo ya waja ya wiki, na mimi napenda zinyanyuliwe amali zangu, wa ana swaimun. Wakati bora ule. Anatuambia akthiru minas salati alayya fi lailatil gharrai wal yawmil adhari, kithirisheni kuniswalia mimi katika usiku mtukufu na mchana mweupe. Unaujua usiku mtukufu upo kila siku, unaujua mchana mweupe upo kila siku. Usiku mtukufu ni usiku ule wa kuamkia Ijumaa, usiku wa kuamkia mchana wa Ijumaa, na mchana mweupe ni ule mchana wenyewe wa Ijumaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema akthiru minas salati alayya, kithirisheni sana kuniswalia mimi katika usiku ule na mchana wake. Na ndani ya siku ya Ijumaa yenyewe, ndani ya masaa 24 kuanzia magharibi inapozama jua siku ya Alhamis mpaka magharibi hii ya sasa hivi ambayo tunaenda katika Jumamosi, ndani yake hapo kuna saa inaitwa saatul ijaba, ni auqatul fadhila. Itafute hiyo. Ukinyanyua mikono ukamwambia Mwenyezi Mungu chochote anakupa msamaha na kukubalia jambo usilolitaka Mungu akuletei, na unaolitaka ukiswadifu wakati ule Mungu anakupa. Atahari al-awqatu al-fadhila. Huu kwa ufupi ndiyo muda na matumizi yake. Tuzindukeni, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie tupate kujua neno la Hasan al-Banna kwamba innana ayyamun majmu'a kullama dhahaba yawmun ba'dha dhahaba ba'dhina wama alaina illa al-balaghul mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wal afwa.
Na mwenye swali mwingine?
Tayari amezikia.
Maiki ikienda kwa shekhe tumemaliza, hakuna tena kuuliza. Swali.
Swali la kwanza la kwamba nimesema kuna saa inaitwa saatul ijaba na moja inapatikana katika siku ya Ijumaa. Je, ni saa ngapi hiyo? Mimi sijui, kwa sababu haikutajwa na wala Mtume sallallahu alaihi wasallam Hakuitaja, lakini katwambia katika masaa 24 ya siku ya Ijumaa ipo saa inaitwa saatul ijaba. Mtu akiswadifu kuipata saa hiyo, basi kila anachokitaka Mwenyezi Mungu anamkubalia, lakini hakuitaja. Wanachuoni wamejitahidi, kwa nini haikutajwa? Kwa sababu ili watu wajitahidi katika kuitafuta, na hilo kama ilivyokuwa katika Lailatul Qadr ya mwezi unaokuja. Lailatul Qadr ipo katika Ramadhani, lakini yenyewe ni siku gani haikutajwa, zimetumika tu ijitihada. Hata yeye mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliulizwa na mkewe, nitaipataje? Na akamwambia na maswahaba wengine kwambia itafuteni katika kumi la mwisho, lakini ni usiku gani maalum haukutajwa na hautotajwa, kwa sababu wahai tena hauji tena, asije akatokea shekhe huko Kisiju akasema nimeambiwa. Kwa hiyo saatul ijaba ipo katika Ijumaa mpaka siku ya Kiyama ipo, lakini haikutajwa. Na kwa nini isitajwe? Ili tuonyeshe juhudi yetu. Imeeleweka? Swali la pili, je, tunatumia muda wetu katika mpira uliotuathiri? Tunatumia vizuri muda wetu kusema ukweli au vipi? Swali hili jawabu jamaa liko wazi. Hivi kutumia muda wote mpirani ni matumizi mazuri? Labda shekhe alikuwa anataka tu ushahidi. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, idha aradta an taf'ala amran fatadabbar aqibatahu fa in kana khairan famdhi wa in kana sharran fantahi. Ukitaka kufanya jambo, zingatia baada ya jambo lile mwisho wake unapata nini. Ikiwa unapata kheri, liendeleze jambo hilo, lakini ikiwa upati chochote unapata shari, liache. Mpira tunapata nini zaidi ya kuumia? Mimi mwenyewe nimesema hapa, ikifungwa Simba naumia. Sasa ndio vizuri kuumia. Inshallah Mungu atujalie wote tuuchukie mpira. Hebu semeni amin basi. Amuone tabu. Yaani kwa watu wanaswali hapa siku ya Simba na Yanga, wao wanaswali tu. Ile amin mtu anapiga mara mbili mbili. Amin alfu amin, kafungwa huyo. Huyo kafungwa ukiona hivyo. Sawa. Mimi naswalisha pale Kichangani, huu mwaka unakwenda wa 32 sasa hivi. Alhamdulillah, mwaka wa ishawahi kutokea siku moja pale nimeingia msikitini peke yangu, hakuna maamuma wala muadhini, watu wote wako mpirani. Hapa pia inatokea hapa. Na alikuwepo hapa anaulizia vipi huko namna gani? Lakini yuko humu msikitini. Watarauhum yanzuruna ilaika wahum la yubsirun. Matumizi ya mpirani sio mazuri, wala siogopi kusema. Siogopi, nasema kabisa. Sawa sawa. Haya. Swali la bwana, labda hukunielewa vizuri. Nilikuwa nazungumzia unapotaka kumueleza mtu jambo, kama wewe ni mwalimu, jitahidi umueleze ile jambo kutumia kususia za jambo lile, ili siku akiliona aweze kulitofautisha na jambo lingine. Nilisema hivi Nikatoa mfano. Kwa mfano, unataka kumueleza mtu kuhusiana na mpira, hajawahi kuuona hata siku moja, basi mtafutie sifa zilizomo katika huo mpira, ili siku akiuona mpira ule ajue huu ndio niloambiwa na mwalimu. Kama usije ukamwambia ukamtajia sifa iliyomo katika mpira na kitu kingine. Kwa mfano ukamwambia mpira ni kitu kinachokwenda kwa kudunda dunda, mtu huyu utamtatiza, yuko siku atamuona chura atajua ndio mpira wenyewe. Nilishia hivi hapo. Sawa? Je, mushkeli wako? Kwa mfano nilitaja, mimi napenda kuitaja Kisiju. Manake kwa nini nataja Kisiju? Nilikuwa napenda sana kutaja mimi Lushoto Sambani. Mtu mmoja siku akanipigia simu, kwani wewe sio Sambaa, tumekufanya nini wewe? Ah, basi bora nitaje kwetu Kisiju. Umeelewa? Kwa hiyo kila kitu mimi napenda nataja kwetu. Sawa sawa. Ili wasiniulize watu Kisiju, kwani sisi tumekufanya nini? Kwa sababu mimi mtoto wao. Maana ilikuwa kitu kidogo Sambaa, Sambaa, Sambaa. Akamwambia kwani sisi tumekufanya nini wewe? Basi tangu siku sijatoa tena mfano wa Kisambaa. Swali la mwisho, bwana mkubwa amesema kuna msemo unasema siku ilikuwepo na itakuwepo na itaendelea kuwepo, ila wewe ndio hautokuwepo. Sawa sawa? Ukaniuliza na usemaje msemo huu, ni sawa sio sawa? Ndio hivyo swali lako kwamba huo msemo ni wa sawa au sio sawa, au swali sio hilo? Usiogope, ndio hivyo kwamba huu msemo ni usahihishe au ni sio sahihi. Sijui alichokusudia, lakini ukweli kwamba kila mmoja ana siku zake.
Kila mmoja ana siku zake, na zikisha siku zake hawezi kutumia siku za mtu mwingine. Sawa sawa. Umeona huu muda uliokuwepo hapa wewe, babu yako mzaa babu mzaa babu yupo eh? Lakini inawezekana ikawa sio kweli, muda wako wewe, yeye unaweza ukamsaidia. Unakubali jambo hilo eh? Idha mata ibnu adama inqata amaluhu illa min thalath, sadaqatin jariya au ilmin yuntafa'u bi au waladin salih yadula. Huu ni muda huu, sawa. Wenyewe wanakwambia muda unazidi na kupungua, manake unakuwepo na kuondoka. Ikiwa unatumia vizuri muda wako, unaweza ukawekeza hata kama wewe haupo, muda ukawa bado upo, unaonekana unaenda. Inna nahnu naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in asainahu fi imamin mubin. Mwenyezi Mungu anasema hayo kwamba mimi hivi sasa hivi nipo nawaandikia watu wanaoyafanya on the spot sasa hivi hapa tulipokaa, Mwenyezi Mungu anatuandikia. Lakini wa atharahum, na athari ya haya ikiwa tutaenda kuyafanyia kazi na kuwaambukiza na kuwafukisha wenzetu, hata kama sisi ikiwa hatupo, wao wakawa wanayatumia, itakuwa sisi bado tuko duniani. Mmoja katika mitume ya Mwenyezi Mungu Sayyidina Ibrahimu alayhi salam anasema maneno haya, waj'alli lisana sidqin fil akhirin, Mwenyezi Mungu nijalie mimi kutajwa mwema baadaye hali ya kuwa mimi sipo. Leo Sayyidina Ibrahimu hayupo, lakini bado anapata thawabu na faida ya muda huu. Kwa hiyo maneno anasema muda upo, wewe ndio utakuwa haupo. Hapana, kama umeutumia vizuri muda wako kwa maneno niliyoyasema mimi, inawezekana muda wote ukawa bado upo, hususan ikiwa mwanachuoni na ukawafundisha watu ilmu yako. Annasu mauta, lakini wenye elimu wako hai. Kila aliyofundisha yuko hai. La tahsabanna alladhina kutilu fi sabilillah amwat bal ahya walakin la tashurun. Mmenielewa vizuri? Kwa hiyo wao wamejisemea tu muda upo, utakuwepo, wewe ndio utakuwa haupo. Hapana, the way unaweza ukautumia vizuri muda wako, itakuwa si hatukuoni tu, lakini mambo yako tunayaona. Ndio maana watu wa siasa wana maneno yao wanasema, hapo nasema kidogo kidogo, wanasema hivi, zidumu fikira za mwenyekiti. Unajua maana yake? Hata kama mwenyewe kafa, lakini fikira zake zidumu ili ziendelee kumpa nini? Faida. Sisi hatusemi zidumu fikira za mwenyekiti, sisi tunasema tufanye mambo yatakayotusaidia baadaye. Sijui mmenielewa? Swali zuri huyu bwana kauliza. Umri unazidi na kupungua. Unaweza kuandikiwa uishi miaka 60 duniani, lakini ukaishi miaka bilioni 60 kwa sababu tu ile miaka 60 yako ulifanya kazi vizuri. Nitakupa mfano. Imam Nawawi, Imam amekufa hata miaka 50 ya kufika. Amekufa hata umri wa miaka 50, lakini yuko hai, kafa. Yuko hai. Nenda leo dukani kanunue kitabu kinaitwa Riyadha Salihin, Imam Nawawi yule kakusanya. Nenda kanunue 40 Nawawi yake yeye, kachukue majumui yake yake yeye. Wewe umefanya nini? You have to leave the legacy in the world. Nimeongea kizungu, msione mimi niko ovyo ovyo, niko vizuri na huko. Lazima ifike pahala unawacha legacy ulimwenguni, haupo, lakini sisi tunakuona huyo Sheikh Juma Kijepa anapita, anakwenda akirudi. Unatuachia fikra na miongozo ambayo sisi tutakuwa tunaitumia hata wewe kama tumekuzika. Na ndiyo Muislamu anavyotakiwa aache hivyo, sio unakufa umekufa. Hamna kufa kwamba hatuioni ile jauhari yako, sura yako, lakini maana yako tunafanyaje? Tunaiona kwamba huyo Walidi anaendelea. Na hamna kitu zaidi ya kujitolea kufanya mambo kama haya, kujenga misikiti, kujenga madarisi, kusoma kisha ufundishe, ili mradi vitu vingi vimewekwa huko. Wama alaina illa albalaghul mubin. Wassalam.